Shaka umeamshwa ukiwa salama kabisa. Hii ni siku nyingine tena tunauanza mwezi Februari ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2024. Karibu katika KeshaLaAsubuhi, na somo la siku ya leo lina kichwa kinachosema sheria ya uzima kwa ajili ya ulimwengu. Fungu linatoka katika Zaburi 102 na ile aya ya 25 linasema, hapo mwanzo uliutia msingi wa nchi na mbingu ni kazi ya mikono yako. Tuombe. Baba yetu na Mungu uliye mbinguni, asante tena kwa siku nyingine nzuri ambayo umetuzawadia kila mmoja wetu ili tupate kuwa na nafasi ya kuwa na mahusiano bora na wewe zaidi kuliko siku zilizotangulia. Tuongoze tafadhali katika tafakari ya neno lako, na tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Hapo mwanzo Mungu alidhihirishwa katika kazi zote za uumbaji. Ni Kristo aliyetandaza mbingu na kuweka misingi ya dunia. Ni mkono wake wa kuume ulioiweka dunia mahali pake kwenye anga na kutengeneza kwa ustadi maua ya kondeni. Milima waiweka imara kwa nguvu zako, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, yasema Zaburi 65 aya 6 na 95 aya 5. Ni yeye aliyeijaza dunia kwa uzuri wake na anga kwa wimbo. Tena katika vitu vyote duniani, angani na kwenye mbingu, aliandika ujumbe wa upendo wa Mungu. Sasa dhambi imeharibu kazi kamilifu ya Mungu. Licha ya hivyo, mwandiko huo unadumu. Hata sasa viumbe vyote vinatangaza utukufu wa uzuri wake. Hakuna chochote isipokuwa moyo wa kibinafsi wa mwanadamu kinachoishi kwa ajili ya chenyewe. Sio ndege anayepasua anga wala mnyama anayetembea kwenye nchi asiyetumika kwa ajili ya uzima wa kingine. Hakuna hata jani la msituni au jani la ardhini lisilo na huduma yake ya kufanya. Kila mti na kichaka na jani humimina vitu vyake vya asili vya uzima ambavyo bila ya hivyo hakuna mtu wala mnyama ambaye angeishi. Na kwa upande wao mwanadamu na mnyama hutoa huduma kwa uhai wa mti, kichaka na jani. Jua linaangaza mwanga wake ili kufurahisha sayari maelfu. Bahari yenyewe, chimbuko la chemchemi na vijito vyote, inapokea mifereji kutoka kila upande, lakini inapokea ili itoe. Ukungu unaopanda kutoka katikati yake unashuka kwa namna ya mvua kwa ajili ya kuimwagilia nchi ili ipate kutoa machipukizi. Malaika wa utukufu wanapata furaha yao katika kutoa upendo na uangalizi bila kuchoka kwa watu walioanguka na wasio watakatifu. Nafsi ya kimbingu zinawavuta mioyo ya wanadamu, wanailetea dunia hii iliyo gizani nuru kutoka kwenye nyua za mbinguni. Kwa huduma ya upole na uvumilivu wanakuwa wakipita kwenye mioyo ya watu kuleta waliopotea kwenye ushirika na Kristo ambao ni wa karibu zaidi kuliko wao wenyewe wanavyoelewa. Lakini tukiachana na mawasilisho yote madogo, tunamtazama Mungu katika Yesu. Tukimtazama Yesu tunaona ya kwamba kwa Mungu wetu kutoa ni utukufu. Kristo alisema, sifanyi neno kwa nafsi yangu, kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba. Wala mimi siutafuti utukufu wangu, bali utukufu wake aliyenituma. Katika maneno haya imewekwa kanuni kuu iliyo sheria ya uzima katika ulimwengu. Kristo alipokea vyote kutoka kwa Mungu, lakini alichukua ili atoe. Hivyo kwenye nyua za mbinguni, katika huduma yake kwa viumbe wote walioumbwa, kupitia kwa mwana mpendwa wa Mungu, uzima wa Baba unatiririka kwa wote. Kupitia kwa mwana unarudi kwa njia ya sifa na huduma za furaha, wimbi la upendo hadi kwa chimbuko kuu la yote. Kwa namna hiyo pia, kupitia kwa Kristo mzunguko wa ukarimu unakamilika, ukiwakilisha tabia ya mtoaji mkuu, kanuni ya uzima. Tafakari hii imejengwa kutoka katika kitabu kinaitwa The Desire of Ages, kurasa wa 20 na ukurasa wa 21. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa somo hili ambalo limetufundisha kuushinda ubinafsi na kuukataa. Tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu itawale katika mioyo yetu na ung'oe ubinafsi na kupandikiza upendo wako ndani yetu, ili tuwajali wale wanaotuzunguka na vyote vinavyotuzunguka, na zaidi tukupende wewe. Na tunaomba kwamba siku ya leo utembee pamoja nasi na kutuongoza katika yote tufanyayo. Tumeomba kwa jina la Yesu Kristo,